Chanjo.
Na kuhitaji unikinge.
Pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge. Pata chanjo.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo. Kaa chonjo kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
Naam, heri njema za mwaka mpya, tukitumai umeshinda vyema popote pale unapotizama Dira ya Magwiji Jumamosi hii ya leo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Jamila Mbugua.
Nami ni Wanjiru Mbugua, ungana nasi hadi tamati. Lakini kwanza hivi hapa vidokezo.
Mwaka huu tunapiga kura ya kulete usawa katika taifa letu la Kenya. Kila mtu atainuka.
Naibu wa Rais William Ruto aahidi kukamilisha ajenda ya maendeleo ya serikali ya Jubilee akipewa fursa ya kuliongoza taifa hili.
Mtu mmoja auawa na majambazi Baringo, huku shule kadhaa zikifungwa kwa ukosefu wa usalama.
Of this, 2.11 billion has gone to primary schools and is in the accounts, and the other 14.7 billion has gone to the accounts of secondary schools.
Serikali yasambaza shilingi bilioni 16.8 kufadhili masomo katika shule za umma. Naam, happy new year dadangu.
Happy New Year.
Nafurahi kukuona.
Pia mimi nafurahi sana.
Umevuka vizuri.
Nimevuka vizuri, na je wewe?
Nashukuru sana.
Karibu.
Naam. Mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuni.
Abuni.
Naibu wa Rais William Ruto leo aliwaongoza wafuasi wake kwa mkutano mkubwa huko Eldoret ambako aliahidi kutekeleza ahadi zote walizotoa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na ambazo alisema zimehujumiwa na watu wachache.
Ruto aliwapongeza wafuasi wake kwa kumuunga mkono licha ya kuhangaishwa na kutishwa, akisema ukaidi unaoonyeshwa na watu wachache utadhibitiwa baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti.
Sisi watu wa Mount Kenya, na mimi nimesikia wengine wakisema ati watu wa Mount Kenya hawatapangwa na watu kutoka nje. Tumekubali sisi watu wa Mount Kenya hatupangwi na watu kutoka nje. Sisi wenyewe tumejipanga na William Samoei Ruto.
Sisi tunatoka Mombasa kuwahakikishia kwamba akilia tutalia pamoja. Watu wa Bonde la Ufa, nataka kuwaambia msiwe na wasiwasi, tutasimama nao sako kwa bako.
Sasa mkiona Cleophas Malala anaongea, mujue ni jamii ya Waluhya inaongea. Mkiona niko hapa, mimi sijakuja hapa kwa sababu yangu, nimekuja hapa kama mwakilishi wa jamii ya Waluhya.
The die is cast. Mashindano ya 2022 ni kati ya tofauti, ni kati ya usiku na mchana. Hatutaki waongee juu ya William Ruto.
We are telling Raila Odinga, William Ruto should not be your agenda. The resources of William Ruto should not be your campaign agenda. We have given you a national party. We have given you an agenda, the bottom-up economic. Tell the people of Kenya, what is your agenda?
Sisi huko Turkana tuliamua kwa pamoja kuwa tutakuwa na William Samoei Ruto. Wengine wetu wakati wa kura iliyopita tulikuwa katika chama ile ya vitendawili, lakini tuliona hakuna mahali hiyo chama itatupeleka.
Mwaka huu tunapiga kura ya kulete usawa katika taifa letu la Kenya. Kila mtu atainuka. It is in the interest of our nation to reduce the cost of living, and the cost of living can only be reduced if we invest in agriculture.
Harambee! UDA!
Kwingineko, shule nne zimefungwa kwa muda usiojulikana huku taharuki ikitanda katika eneo la Kisumet, kaunti ya Baringo, baada ya majambazi waliojihami kumuua mtu mmoja jana usiku. Wakazi sasa wanatoroka sehemu hiyo kwa kuhofia mashambulizi zaidi, huku wakitaka serikali kuchukua hatua haraka kurejesha hali ya kawaida.
Kipkenei Kimorio yasemekana aliuawa Ijumaa mwendo wa saa 2 usiku na wavamizi wanaoaminika kutoka jamii jirani. Wakazi kwa kuhofia mashambulizi zaidi ya majambazi wamejihami kwa mishale kujikinga, wakisema maisha yao yamo hatarini.
Sasa tukufe njiani mpaka wakati gani? Naomba serikali watilie maanani na wachukue hiyo maneno mbio mbio, ili tupate hata namna ya kuishi hata siku mbili. Pia tena naomba serikali watusaidie askari ili tukae hata siku tatu kwa hapa Kisumet.
Ukosefu wa usalama katika sehemu hiyo umesababisha kufungwa kwa shule kadhaa, miongoni mwao shule za msingi za Kapngetio, Chepkesin, Kapturo na Chemoi kufuatia mashambulizi hilo.
So nataka niombe serikali ya kwamba watie jitihada ya hali ya juu kuona ya kwamba mashule yote yamefunguliwa na wakora waondolewe, na askari lazima iwekwe katika hiyo laini.
Sasa ukiona hii inaonyesha sasa kuna mtu aliuliwa kwa risasi tatu. Unaona hii risasi? Unaona hii risasi? Kuna mtu bado anauliwa.
Kufuatia shambulizi hilo, wakazi wanahama makazi yao huku wazee wakigeukia mbinu jadi za kubashiri mikasa kwa kuchinja mbuzi.
Nyoka ameua mtu, ndio hii. Kuna mtu ameuliwa na nyoka.
Wakati huo, spika wa bunge la taifa Justin Muturi amekashifu mauaji ya Wameru kwenye mizozo inayohusiana na malisho ya mifugo na kutaka serikali kuwasaka na kuwakamata wale ambao wamehusika. Muturi anasema ni jambo la kusikitisha kwamba Wakenya wasio na hatia wanapoteza maisha mikononi mwa majambazi, hali alisema serikali inajumika kuwajibikia. Khalid Abdullahi, Darubini.
Bila shaka ni hali ya kutatanisha. Kwingineko, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wanafunzi wanaosomea katika maeneo yanayokumbwa na visa vya utovu wa usalama kwamba masaibu yao yatazingatiwa wakati wa kusahihisha mitihani. Magoha alisema kwamba serikali inafahamu kwamba wanafunzi wanaosomea katika mazingira magumu. Haya yanajiri huku serikali ikitoa shilingi bilioni 16.8 kwa shule zote za umma hapa nchini kugharamia matumizi.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikuwa katika shule ya upili ya St Patrick's huko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kukagua ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa masomo CBC. Profesa Magoha alitumia fursa hiyo kufichua kwamba serikali inafahamu kwamba wanafunzi katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama wanasomea katika mazingira magumu, swala ambalo alisema litazingatiwa na Baraza la Kitaifa la Mtihani wakati wa kusahihisha mitihani.
I want to assure you that all children will have an exam, and that as far as government is concerned, when we are marking these exams, we shall take into consideration the fact that some of those children have taken those exams Under very difficult conditions.
Waziri huyo alisema kwamba serikali itahakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wanafunzi kufanya mtihani bila kutatizwa.
All Kenyan children are equal. They will do the same examination, and that the government will ensure that there is peace and that the examination is delivered. Children don't belong to groups. They're just children who are going to school. The exam is not going to identify that this is a Pokot child or this is a Tugen child. It's a Kenyan child who is going to have an exam.
Shule nyingi kwenye bonde la Kerio linalopita katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo zimeathiriwa na visa vya ujambazi ambavyo vimetatiza masomo, ambapo baadhi ya shule zimefungwa kutokana na kuzorota kwa usalama. Waziri huyo vilevile aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuendesha siasa shuleni kwa kuwatumia wanafunzi kadi za kuwatakia heri njema zilizo na picha zao.
Our children don't have political parties. They are just Kenyan children preparing for exams. If you are sending a success card, let it be a success card which does not have an image. Don't use it to campaign and confuse them.
Wakati huo huo, serikali imetoa shilingi bilioni 16.8 kwa shule zote za umma hapa nchini kugharamia matumizi.
Of this, 2.11 billion has gone to primary schools and is in the accounts. And the other 14.7 billion has gone to schools of has gone to the accounts of secondary schools. Let us take cognizance of the fact that this time is very short. I therefore want to plead with the head teachers and principals that no child of Kenyan origin should be sent home at this stage, because they should be having enough money to run the schools.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Naam. Siku chache baada ya serikali kusimamisha shughuli zote katika ardhi ya Mukuru kwa Njenga inayokumbwa na utata, wakazi walioathiriwa sasa wanadai kwamba kundi la watu wasiojulikana lilivamia makao yao usiku kwa lengo la kuwafurusha. Aidha, wakazi hao wanahoji uaminifu wa serikali katika agizo lake lililosimamisha kuhamishwa kwa watu hao kwenye agizo hilo. Haya yanajiri huku wafanyabiashara wa Gikomba wakilalamikia ubomoaji unaokusudiwa sehemu ya soko hilo ili kutoa fursa ya kujenga ya ujenzi wa barabara. Ruth Wamboi na taarifa kamili.
Kulingana na wakazi wa Mukuru kwa Njenga ambao kwa sasa wanaishi katika makao ya muda, mkutano baina ya serikali na wazee wa mtaa wa Mukuru ulikuwa ni njama fulani.
Na mimi tulipata uhakikisho kutoka kwa rais, watu wa Mukuru wakuwe settled. Lakini ile kisanga tuliona usiku, OCPD mpya amekuja, aliongoza operation, watu wapewe pesa na wahame kwa hema.
Wakazi hao wanadai kwamba wazee waliokutana na mawaziri wa usalama na ardhi huko South B sio wa eneo hilo.
Ni kama kuna mambo ingine haifikii rais kwa njia ile inayostahili. Kuna mambo ingine pia hata Fred Matiang'i, the CS of Interior, pengine pia aambiwi maneno ile ya ukweli.
Hatuwezi kila saa tuonekanage kwa maruninga hapa, tunaonekana kwa ma TV dunia mzima ya nini? Ikiwa si hatuonekani, mimi ningeomba serikali wache kutuficha.
Wakati huo huo, wakazi wa Gikomba wamelalamikia kile ambacho wamekitaja kuwa ubomozi unaotokota.
Ni lini moto ilikuwa inachoma? Sasa mimi niko hapa, wananiambia nitoe hii stock. Unaweza weka wapi hii stock kubwa hii?
Na wakati kunachomeka, hata hapa juu kunachomeka na barabara iko. Kwa hivyo tumeona hapa hakuna barabara inajengwa ya kusaidia sisi, hapa ni kuuza ameuza.
Wanasema wamekuwa katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 20 na hivyo serikali inapaswa kuonyesha ardhi mbadala.
Ni murimi mudogo, ngiri 10 nitakomboa nyumba, na mimi nakomboa nyumba ngiri 3.
Kwingineko, familia kadhaa zililazimika kulala nje baada ya mwekezaji mmoja kwa usaidizi wa maafisa wa polisi kubomoa nyumba zao katika mtaa wa Kayole huko Naivasha.
Swali langu ni makosa yangu ilikuwa yapi ili huyu aje anibomolee nyumba ambayo nimejenga? Pili, Kwa administration ya Naivasha, Bwana DCC, personally nilikuwa kwa ofisi yako na tukakuuliza wapi court order ili tuone hiyo court order ambayo ilipeanwa. Haukutupatia hiyo court order.
Mwakilishi wadi ya Lakeview Simon Wanyoike alimlaumu mmiliki wa ardhi hiyo na maafisa wa usalama kwa hasara iliyotokea, akidai kwamba agizo la mahakama lilikuwa limepeanwa siku iliyotangulia.
Order ile imetoka kotini inakuwaga karagani. Kama kuna shida askari kutofautisha stay order, utuambie saa hii.
Ruth Wamboi, Dira ya Magwiji.
Naam, kilio cha haki bila shaka. Inaudhi sana kuona watu wakinyanyaswa kila kukicha, eh?
Naam.
Lakini natumai kwamba serikali na wahusika watafanya kila watakalofanya ili kumaliza huo mgogoro ambao umekuwa ukiendelea. Haya, tunapumua, si ndio?
Yes. Ndio tunapumua, lakini kabla tuende kunywa maji kidogo, labda tunaweza zungumza kuhusu hawafanani sana, ile sehemu yetu ya hawafanani sana.
Haya, tunakwenda. Niambie, ni kipi ambacho watu hawajui kuhusu mapacha?
Kwamba Jamila na Wanjiru wamezaliwa zaidi ya masaa 5.
Oh yeah.
Yaani hatukuzaliwa kama pacha wa kawaida ile toka nitoke.
Ndio.
Jamila amezaliwa saa 5 ya usiku na Wanjiru akazaliwa saa 11 asubuhi alfajiri.
Actually yes. Alfajiri huwa ni siku tofauti, lakini siku ambayo tunasherehekea sisi huwa ni ile ambayo mimi nilitoka wa kwanza.
Kwa hiyo ndio hiyo ambayo ndio imewekwa kwenye certificate.
Ndio. Kwa hiyo huwa wengine wanatoka hapo kwa hapo, tuseme baada ya dakika kidogo, lakini pia kuna wale kama sisi think walikuwa wanasema hawakujua kama kuna mwingine ndani.
Toka nitoke. Hawakujua kwamba nilikuwa nimejificha huko ndani.
Ni zamani kidogo. Ilikuwa
Lakini ndugu zetu pacha, maana tuna ndugu zetu pacha wanaume, wao walikuwa ni toka nitoke, yani katika sekunde tu.
ilikuwa okay.
Naam. Haya, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam.
Ili kupata Skiza tune hii ya Maisha ni Msimu, bonyeza *811*759#.
Maisha ni misimu, kuna kupanda na kung'oa. Maisha ni misimu, kuna kujenga na kubomoa. Maisha ni misimu, kuna kulia na kucheka. Maisha ni misimu, kuna vita na amani. Tazama, Mungu wa misimu anaenda kubadili mwaka wa kilio uwe kicheko, vita viwe amani, bomoa.
Ili kupata Skiza tune hiyo ya Maisha ni Msimu, bonyeza *811*759#, *811*759#.
Karibu tena. Zaidi ya wafanyikazi 6,000 wa kampuni ya Del Monte wamegoma kwa siku ya pili na kuapa kutorejea kazini hadi malalamiko yao yatakaposhughulikiwa.
Wanadai wanafanya kazi katika mazingira yasiyofaa na kufutwa kazi kiholela. Hii hapa taarifa zaidi.
Wafanyikazi hao walioghadhabika walishtumu kampuni hiyo kwa kukiuka mkataba wa makubaliano ya pamoja uliotiwa saini. Walidai kuwa baadhi yao wamefanyia kazi kampuni hiyo kwa vibarua kwa zaidi ya miaka 20.
Wanaohusika waangalie hayo mambo kwa makini, ya kwamba outsourcing ya kampuni kupea watu ambao walinufaika miaka nenda miaka rudi ni vibaya. Ni afadhali kupea vijana hata kama ni kuoutsource. Kwa nini hawawezi kuoutsource kwa hawa vijana ambao wanajilea? Wana outsource kwa wazee ambao maisha yao hata tunaona ni kama yamo kwa ukingoni.
Del Monte imekuwa ya kunyanyasa wafanyikazi. Sio ati wanaleta hiyo subcontract, unatoka kwa 530 wanaajiri mtu mwingine wa 450. Hiyo ni kurudisha wafanyikazi wadogo kama sisi chini. Sisi vijana Tunataka kujilea.
Wakiongozwa na Edwin Andala, wafanyikazi hao waliokosoa kampuni hiyo kwa kubadili mfumo wa kuwaajiri wafanyikazi, hatua wanadai inaweka hatarini kazi zao.
Del Monte tulisainiana nayo CBA ambayo is existing na tumesign clause ya Provident Fund, wamekataa kuimplement. Another second thing, kuna shida ya subcontracting. Tunafanya mambo ya outsourcing na wanaleta watu wa nje na wafanyakazi wanapoteza kazi. There's no job security, especially on seed carryout, on these other jobs like tractors, like mambo ya graders.
Tunapoenda pale tumalize mambo haya, mambo ya outsourcing, mambo ya subcontracting, mambo ya contractors, mambo ya casual, mambo ya seasonal, mambo ya provident fund na mambo ya shop steward kurudi kazi.
Aidha, wamelalamikia malipo duni wakisema wameshindwa hata kumudu mahitaji yao ya kimsingi kama vile chakula. Waliwashtumu baadhi ya maafisa wakuu wa kampuni hiyo kwa kuwanyanyasa ikilinganishwa na kampuni nyingine za kimataifa. Lakini akijibu madai hayo, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Stagias Galimostas alisema mgomo huo sio halali na kukana madai kwamba wameajiri wafanyikazi kutoka nje.
Naam, juhudi za uokoaji zingali zinaendelea kumwokoa mwanamume wa umri wa miaka 25 aliyenaswa kwenye mgodi wa Kopuodho huko Rongo katika kaunti ya Migori.
Inadaiwa kwamba mwanaume huyo alikuwa ameingia kwenye mgodi huo Alhamisi alasiri akiwa pekee wakati mgodi huo ulipoporomoka akiwa ndani.
Ni katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Juhudi za uokozi bado zinaendelea kumwokoa mwanaume wa umri wa miaka 25 aliyenaswa katika mgodi wa Kopuodho tangu siku ya Alhamisi. Juhudi za wanakijiji za kumwondoa kwenye vifusi katika shimo hilo la futi 40 hata hivyo hazikufua dafu, huku viongozi wa eneo hilo wakiamua kutumia tingatinga.
Kijana anaitwa Noah Gweno aliingia shimo peke yake, na penye walikuwa naingia ilifungika. Tuligundua hiyo kitu saa 11 jioni.
Mmoja wa mchimba migodi aliingia chini akafungiwa na mawe huko chini. Sasa mpaka saa hii bado ako huko chini kutoka saa 9 mpaka saa.
Stephen Opuodho ambaye ni mmoja wa wachimbaji migodi hao alisema wanaochimba madini wanafaa kuingia migodini wakiwa vikundi kwa sababu ya kiusalama, ikizingatiwa kwamba wasiokuwa wakazi hawaelewi vyema maeneo hayo. Alitoa wito kwa serikali itoe mafunzo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa madini kuhusu usalama wao wanapoendesha shughuli zao na kuwapa vifaa vya kiusalama ili kupunguza hatari inayohusiana na shughuli hizo.
Asking the government to assist us so that the local people may be very well conversant with the excavating of gold, so that people should not be stuck inside.
Sekta ya kuchimba migodi, tunaomba tu serikali walete watu wa train watu, wanaweza train watu kwanza, watu wa first aid, kama first aiders, kama wanaweza letwa huku.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Naam. Dadangu mimi anapenda kuona sana kina dada wachanga wakijitolea mhanga kuleta tofauti kule katika jamii zao na pia katika mazingira ambapo wako, sio tu kulalamika. Na huyu hapa ambaye tunamwangazia leo anaitwa Fatma Mohamed katika Sauti ya Mama.
Bi Fatma Mohamed.
Ni mwanaharakati wa ukeketaji Msomali Naam.
Kule kwao kule.
Na ndio ambaye anatupambia makala yetu ya Sauti ya Mama.
Kwa jina mimi naitwa Fatma Mohamed. Mi nimetoka, my background nimetoka Mandera, but I'm based in Nairobi and I run a program of empowering women and fighting against FGM. You know, when you are speaking on issue of women rights, of course men will feel like huyu msichana atatupeleka kotini, something like that. My personal life, it has really affected me, but I'm still happy because that's what I chose to be. 9 out of 10 girls from the Somali community, they go under FGM. Nimefanya kama 5 years, I think, because Before 5 years nilikuwa shuleni, nilikuwa nasoma, nikiwa nasoma also I used to advocate for women right. Even at the beginning, even when I used to be nikiwa primary school, nilikuwa napenda wasichana wakue wa compete na wa vijana because coming from a marginalized community, a community that ambayo wanaamini msichana kwa nini anasoma, umuhimu ya masomo ya wasichana, see, it's not that important in our society. What motivated me still again, it's because mimi nimetoka kwa hiyo society, na from that society coming from, I have seen that women are not being given equal chance like men. When I use my voice to air it, the local radios and the local TVs, it really helped me because before, when I was starting, women used to attack me, they used to abuse me, even the fathers, they used to abuse me. But after some times, they accepted me, they appreciated me because wanasema like, "Fatuma, kenye umetuletea ni kitu ambayo imetufunza elimu sana." For me, lazima unapata rejection and abuse sana sana, unatusiwa, hata ukitembea sometimes unamwambiwa yule msichana ambaye anataka kuleta kuharibu wasichana wetu. But I never listened to them because it's something that I already prepared mentally. Nilijitayarisha nikasema, "No, I have to break the barrier." For now, the girls who are in the rescue center, in different rescue center, wanaweza fika kama 80 girls that I rescued them from early marriage and FGM. From Wajir, Garissa, Mandera. Saa hizi nikiongelesha wamama wanasema, "No, tunadhulumu watoto wetu. Sisi mwenyewe tulipitia hiyo shida na tena tuwezi endelea kupoteza maisha ya watoto wetu na wasichana wetu." We need to sensitize women because we cannot say that we have to arrest our grandfathers or grandmothers.
I'm a happily married man, my friend. Aren't we all?
Gotten used to seeing him so much on TV, I hardly ever get surprised anymore.
I've been waiting for that call. It's rude to keep a lady waiting.
You and Miss Makeup over there have been getting a bit too hands-on.
Don't hate the player. Hate the game.
He is my husband, okay?
He is getting out of control and he's going to get you down with him.
You can't leave me. I love you.
Karibu michezoni. Bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot na bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 3000 kuruka vihunzi na kidimbwi cha maji kwa chipukizi Celliphine Chespol ni miongoni mwa wanariadha 26 walioteuliwa kuwakilisha idara magereza kwenye mashindano ya taifa ya mbio za nyikani yatakayoandaliwa tarehe 22 mwezi huu. Timu hiyo iliteuliwa baada ya kukamilika kwa mashindano ya idara ya magereza ya mbio za nyikani yaliyoandaliwa Jumamosi asubuhi mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Na endurance, stamina yao na endurance ndio kitu muhimu kabisa katika
Celliphine Chespol aliendelea kuonyesha weledi wake huku akiibuka mshindi kwenye mbio za kilomita 10. Alitumia muda wa dakika 33 sekunde 42.9 akifuatwa na Brilliant Chepkorir aliyetumia dakika 33 sekunde 46.9. Abigail Chelagat alimaliza watatu kwa dakika 33 sekunde 1.2.
Celliphine Chespol. Namba 2 ni guest runner, namba 3 commandant, huyo ndio namba 3 wa chuo kikuu cha magereza. Pigeni makofi jamani, hatika.
Makofi jameni, makofi. Asante sana kuwakilisha chuo kikuu cha magereza. Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Na pressure bado ni mapema, ni January. Bado hatujaenda Diamond League, so sasa hata mtu akiwa down unaweza kuwa saa hii shape kitambo ifike mwezi wa 6 mwili inaweza rudi chini, so bado niko na pressure.
Kuna upcoming, kuna Beatrice, kuna wengine. Yeah, so si rahisi.
Katika mbio za wanaume, Charles Muneria alifanikiwa kuhifadhi taji yake kwa mara ya nne mfululizo baada ya kutumia dakika 30 sekunde 6.5. Alifuatwa na Boaz Kiprugut na Wilfred Kimitei waliotumia muda wa dakika 30 sekunde 8.5 na dakika 30 sekunde 17.7 kwenye nafasi za pili na tatu mtawalia.
Amemaliza. Boaz Kipkurgut akiwakilisha Nyanza amemaliza nafasi ya pili. Makao makuu.
Kufocus na sports juu naipenda sports. Ni ile hali ya injury ndio inanisumbua, itanipa muda mpaka nikarudisha ile kiwango yangu ya sports.
Wakati huo huo, bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot amesema ataangazia kutetea taji yake ya dunia msimu huu.
My main focus now is to defend my title in World Championship, and then after then, and then I'll go to Commonwealth Games. Yeah.
Macho sasa yanaangazwa kwa majaribio ya taifa ambayo yataandaliwa tarehe 22 mwezi huu mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Majaribio haya yatatumiwa kuteua kikosi ambacho kitawakilisha Kenya katika msururu wa dunia utakaoandaliwa katika uga huo huo tarehe 12 mwezi ujao. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka Ruiru, kaunti ya Kiambu, mimi ni Frederick Mwoki.
Shukran sana Mwoki kwa taarifa hiyo. Kwingineko, shirikisho la riadha humu nchini limetoa wito kwa serikali za kaunti kuwasaidia wanariadha na vifaa vya kutosha vya kufanya mazoezi ili kuwezesha shirikisho kukuza talanta miongoni mwa vijana. Maneno hayo yaliungwa mkono na mwenyekiti wa shirikisho la riadha eneo la Kati, David Miano, wakati wa mashindano ya mbio za nyikani ya eneo hilo yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kerugoya mjini Eldoret.
Akizungumza katika uwanja wa Kerugoya wakati wa mashindano ya mbio za nyikani eneo la Kati, mwenyekiti wa shirikisho la riadha eneo hilo David Miano alisema kuwa eneo hilo halina vifaa vya kutosha kwa wanariadha.
I want to put a passionate call to county government to at least provide infrastructure as federations work to discover talent and to develop talent like we have done today. We expect the county government to avail facilities. There's no water, for instance. If you look around here, I hear it was there in Mengorewa.
Wakati wa mashindano hayo, Emmanuel Kiprop alishinda mbio za kilomita 10 kwa wanaume, akifuata na Michael Kamua na David Shungea kwenye nafasi za pili na tatu mtawalia.
Pesa iko mbaya. Nashukuru Mungu kwa ushindi wa leo, pia kwa mazoezi yenye nilikuwa nimefanya kutokana kwa coach na wenzangu.
Imekuwa mzuri, isipokuwa challenge moja yenye nimeona ni joto kulinganisha na kwenye unafanyia mazoezi.
Rebecca Njeri alishinda mbio za wanawake huku Teresia Muthoni na Mary Nyarwai wakimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Aden Ibrahim, Dira ya Magwiji.
Kule ni Kerugoya, Kirinyaga County. Kwingineko, timu za taifa za Kenya za hoki zitaondoka humu nchini juma lijalo kwenda jijini Accra, Ghana kushiriki katika mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika yatakayoandaliwa baina ya tarehe 17 na 23 mwezi huu. Mashindano hayo ya bara Afrika pia yatatumiwa kuzifusisha timu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa jijini Birmingham tarehe 28 kumradhi mwezi Julai hadi tarehe 8 Agosti mwaka huu.
Timu za taifa za Kenya za hoki zimekuwa zikifanya mazoezi jijini Nairobi kujiandaa kwa mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika yatakayoandaliwa nchini Ghana kuanzia tarehe 17 mwezi huu. Timu hizo mbili zinazojumuisha takriban wachezaji 50 zimemotishwa kwa kukosa majeruhi timuni na pia hakuna mchezaji aliyepatikana na virusi vya korona.
At this moment, we are praying that all is well. By the time we are flying out, we have all negative PCR tests. That is the only, maybe not to even worry, the only thing that we need, the only hurdle at the moment. Just making sure everyone is safe from COVID to be able to travel and play. But at the moment, the team is fit and it is ready to travel, ready to all. We have 25 players in camp. All are ready. All we are just waiting for the go ahead.
Timu hizo ziliimarisha mazoezi kwa kucheza mechi za kirafiki dhidi ya wachezaji wengine wa vilabu vya Kenya.
Timu ya kinadada almaarufu Kenyan Blades itachuana na wenyeji Ghana, Nigeria na Zambia katika kundi B la mashindano hayo ya bara Afrika, huku kundi A likijumuisha Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe na Uganda.
We've been training consistently and we've been able to mash up the junior players. At that moment, the team was mainly junior players and a few seniors. But now we've brought in more of experience, and still we still have the juniors that were there. So now we've really worked hard in the 5 months, and we are hoping that we are able to now implement everything we've worked on the pitch, on the game, in the real game here.
Timu ya kinadada itaanza mechi zake dhidi ya Zambia tarehe 17 mwezi huu, kisha ichuane na Ghana siku moja baadaye na kumaliza awamu ya makundi dhidi ya Nigeria tarehe 20 mwezi huu. Timu ya wanaume iliyotengwa kundini A pamoja na Namibia na miamba Afrika Kusini itafungua ratiba ya mechi zake dhidi ya Namibia tarehe 18 mwezi huu, kisha Afrika Kusini siku moja baadaye.
Naam, kufikia hapo hatuna cha ziada ila kulikunja jamvi la Dira ya Magwiji kwa Jumamosi ya leo.
Dira ya Magwiji
Asante sana kwa kuungana nasi hadi wakati huu. Mtangazaji wetu wa ishara amekuwa ni Byron Abuli.
Byron Abuni. Nami nimekuwa Wanjiru Mbugua. Sijui una ujumbe gani katika watazamaji wetu mwaka huu wa kuwapa yani?
Wazo, seme tu ni kama wazo.
Wazo.
Okay. So gurudumu likiwa peke yake huwa halina maana, lakini likipata dereva linakwenda kokote. Na sisi ndio madereva wa magurudumu
Yetu katika maisha yetu.
sisi ndio madereva wa maisha yetu. Kwa hiyo tutunze hayo magurudumu tuliopewa bure na Mwenyezi Mungu.
Bila shaka. Asante Jamila. Mungu akubariki. Na hadi wakati mwingine, kuwa na usiku mwema.
Naam. Naam.
I am willing to bleed for my art, and I'm willing to make you bleed too.
Have thought that such a simple boy from Nyamarambe will conquer this Nairobi very fast.
Ah, my president. I see you are living the life you choose, eh?
Hey, Kinyanjui, where is the life?
Yes.
Kinyanjui bwana.
Yes.
Why are you stepping on my kitambaa where I'm having a heavy breakfast?
I am very, very sorry. I am very, very sorry. Now, my president, eh? Yes. I have a very, very promising idea I would want to share with you.
Can I ask you, Kinyanjui? And why do you wananchi do think that as politicians we don't have another life apart from a life of leadership?
But Mr. President, it is a very, very small problem for a leader like you.
Can't it wait?
Not for long.
Go on, Mr. Kinyanjui.
Yes, now, my president, I have a business proposal for you.
Kindly make it faster, Kinyanjui.
Thank you very much, Mr. President. Now, I have realized that so many, many students have been having food shortages due to very high cost of living allowed here. And of course, their health have been deteriorating.
Kinyanjui.
Yes.
Do you know I'm not who?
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 Of course you are who you are.
I have said I'm not WHO, so what exactly do you want?
Kinyanjui Delicacies and Cuisines. Mr. President, I want me and you to be business partners and be supplying food to the students and of course to the teachers at a very affordable fee.
Kinyanjui, wacha kila mtu alilie tumbo yake. In fact, I have a gazillionaire business to attend. So hiyo idea yako, go and try it somewhere.
Ay, but Mr. President, yani wewe huoni hapa venye kuna opportunity ya pesa?
Kinyanjui, go and make your own money.
Guys, I have a surprise for you.
Really? What surprise?
Ati surprise. Hebu tu surprise, nimekaa bila kukua surprise.
Hey, Jepkoech, what kind of surprise is it?
Who cares what kind of a surprise? Surprise ni surprise to surprise.
Imagine tomorrow is my birthday.
What? Lily?
Kamene, why are you opening your mouth and so? Everyone who is born has a birthday.
And Julia, some people have even 2 or 3 birthdays in one year.
Kamene, is that really possible though?
It is very possible, Ngalo. You have not seen people who have been born again so many times in the same year.
By the way, you know this is the first time I'm celebrating my birthday out of Koitalel Village.
Me, I wish I knew my birthday date for sure.
Kamene, the date of birth on your ID is your birthday.
But I am not sure of that date.
Kamene, what do you mean no one is sure?
Okay, guys, so hapa kuna kizungumkuti sawa. My mommy says I was born on 25th December. Dada says, yani my daddy says I was born on 26th December.
But it must be written somewhere on your birth certificate.
Ngalo, you know I did not deliver in the hospital.
Hi, Kamene, it is not you did not deliver. It is you were not delivered in the hospital.
Kamene, unajua ni kama sisi we are sisters kabisa. Childhood yetu inafanana hivi kabisa, yani.
So Kamene, your mom had a midwife to help her deliver you?
Amokonga, but it was very confusing in those times. You know, kitambo.
Hey, Kamene, what is the date of birth on your birth certificate or ID?
27 in December.
Why not 25th or 26th?